Nipe nipende Kenya.
Yeah.
Mpende nchi yako.
Kweli uzalendo.
Pendeni nchi yenu. Mwaka jana tuliyaona magumu, magumu sana. Unajua tunaposema hivyo watu wengi wanaichukulia, oh, umesema hivi. Mwaka jana watu wengi walinyimwa visa, wengi. Wale wangependa kwenda kule Marekani, kule Canada na hapa Europa, wa vijana wetu wengi walinyimwa visa. Na ni kwa sababu saa zingine ya haya maswala tunafanya. Tunaona tu tunafanya. Hatusemi yote ni mazuri. Tunaposema hatusemi kwa sababu kwa kupenda. Ni umeketi chini, umesikiza venye watu wanaongea na unaona sisi ndio tutakuja kuumia. Wajua sisi ile rasilimali kubwa Mungu alitupatia ni kukua na ile tunaita kwa Kiingereza human resource. Hiyo ndio dhahabu yetu. Sisi ndio dhahabu ya Kenya. Kwamba wewe ulikuwa ukitoka hapo ukiondoka uende nje, watu wanakupigania uwafanyie kazi, manake wanajua uko na bidii ya kufanya kazi. Leo hii sasa Dubai, ona venye wa Filipino wamechukua sasa. Ni kwa sababu tu ya tabia zetu. Wameanza, hao ndio sasa wako kipaumbele. Wakimalizana na hao ndio mnaona wanakumbuka kuna Wakenya. Juzi Canada walichukua watoto wengi sana kutoka Ghana. Hao ndio walienda wengi sana. Na sisi tukarudi chini na yetu sisi tulikuwa tunaenda watoto wengi sana. Sasa ukisikia tunasema, hatusemi kwa ubaya. Na pia Kiswahili pia ni Kiswahili, wajua Kiswahili chetu chenye tulisoma wakati wetu. Ulikuwa unasema fumbo, alafu unaifumbua. Sasa kwa siku hizi nimeona usijaribu hiyo, utajiletea kudhulumu, utaambiwa mambo mengi. Na hiyo ndio inafanya sasa tunashindwa. Kwa sababu ukisema tu kwa uwazi, na niseme venye nilisema, nikwambie, jameni, kama unaona nchi ni mbaya, unafikiria pahali pazuri pa kufanya nini? Lakini waenda wapi? Piga uangalie East Africa yako. Na nikawaambia Tanzania hawatupendi, maana tabia zetu zimewazidia. Uganda hivyo, Somalia ndio wamejaa hapa. Wewe waenda wapi? Uko na pa kwenda? Si utunze hapa juu wewe kikiumana hapa hii East Africa huna pa kwenda. Lakini sisi Mungu alitubariki kuwaweka watu, lakini hakusema tuharibu kwetu ati tutapata pa kwenda. So linda hapa.
Hebu kidogo tu niingie kwa nafasi ya kijana Mheshimiwa Elachi. Kuna mengine ambayo yamefanyika katika taifa hili na sio siri, lakini si kwamba ati watu wanasema tunaharibu nchi na si kwamba vijana wanasema tunaharibu nchi. Badala yake vijana wanasema sasa tunanyosha mambo, tunaboresha mambo ambayo yalikuwa yamekwenda kombo, mambo ambayo yalikuwa yamepinda kwa kipindi kirefu, wazazi wetu hawakutaka kuzungumzia. Sasa sisi tunayazungumzia kwa sababu tunalitengeneza taifa kwa ajili yetu tuliopo sisi na kesho kesho kutwa vijana na wengine watakaokuja. Kwa si kuharibu, eti ni kutengeneza.
Sawa, tengeneza, na ukitengeneza ujue kule wale majirani wako waangalia watengeneza vipi. Sisi kila siku tuamka, kila shule leo hii inaimba wimbo wa Afrika Mashariki. Tunasema nini? Twasema tunaungana. Haya, tunafaa kujiuliza sisi wa Kenya twataka? Tukiona hatutaki, basi tuwaambie sisi malengo yetu ni kulinda nchi yetu na kuiangalia jinsi sisi tutavyoifanya, na hatuoni kama tutafuata malengo ya kwenu, lakini mkitaka kushirikiana na hao, kuna jinsi mnatuliza nyinyi wote ndio mshirikiane, ndio muone venye mtafanya, kwa sababu bila hao na bila sisi hampo. East Africa haipo. Kwa hivyo sasa lazima hatusemi usitengeneze, na pia ungependa utengeneze mahali watu wote watakaa, ama wengine watakaa wapi basi? Ndio maana ninasema hatusemi mambo si mabaya, ni mengi tumeyazungumzia, kila siku tunayazungumzia, lakini kwa kuyatengeneza hivi ndio tutayatengeneza ndio yanyooke hivi hivi. Sinafikiri lazima tushirikiane, tuwe Nchi moja ndio uweze kuyatatua haya matatizo. Tusipokuwa nchi moja haiwezi tatulika haya yanayotusumbua, yanayosumbua kutafuta ajira. Ajira, kumbuka tulifanya makosa moja sisi wenyewe kama wazazi. Wakati tulianza sasa kutengeneza elimu pale chini mwaka wa 2000 hapo, wakati tulianza sasa tuko na maneno ya private na hii vitu yote, hatukuangalia kwamba tutakuja na tubebe watoto wengi na wafike mahali tushindwe mahali pa kuingiza. Kumbuka zamani, tuseme kwa mfano walimu. Zamani walimu walikuwa wanafanyaje? Ulikuwa unamaliza college ukijua unaingia shule na ukijua umeingia permanent. Tulikuja tukawacha hiyo. Sasa hiyo inafanya tatizo kubwa. Watu wanalia, wanalia. Kila mtu anataka kuwa mwalimu, amesomea, ako na TSC, lakini anahangaika. Makosa ilikuwa ya nani? Lazima tubebe tuseme sisi tulifanya makosa. Tulitoa ile mikakati ilikuwa ya kitambo, tukakuja tukaanzisha ingine ya jamii hii ikiwa ndani ya uongozi, huko ndio walimu waenda wengi, huko ndio hii inaenda wengi. Si tulifanya hivyo. Sasa wewe ukija kusema unataka kuitatua, ni lazima upige, uangalie sasa, urudi nyuma, zamani kulikuwaje, na ndio tufike hapa, makosa tumefanya yapi na tutayatatua vipi? Lakini utayatatua vipi? Huwa naja hapa kila siku Ateya, ninasema hivi, kazi ya serikali ni ya ajabu. Na kuna yule ameishi hapo miaka 50 akiifanya ile ofisi moja, sio? Sasa wewe hapa juu mwaja wapya, lakini wale wanaoshika makaratasi wafanyie ni wale wako na tunasema wamekaa pale mpaka anaona bila yeye hata hii kazi haiwezi fanya. Na si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu. Kwa hivyo yeye atakwambia nimeona marais wangapi, tawe utakuja utaenda. Na kwanza ukileta tatizo na wasikupende, utazama. Utazama. Hiyo ndio ilifanya Uhuru akaenda akaona hebu nikaende kwa majeshi wangu waje waniokoe. Vitu chache Uhuru amekuja kufanya, saa zile ako na hao. Sasa watoto wetu wanataka kuniambia hao watatatua hii hivi tunavyofanya. Ni lazima uwe na mpangilio basi. Sawa. Kwani mimi nilimpigia kura? La hasha. Nilimpigia baba. Watu wanasahau. Ala?
Eh?
Yes.
Ulimpigia nani?
Na nikakaa pale Bomas nikatoa chozi bana.
Baba amekosa na kura yako ameenda nayo chini.
Ala? Ya, ndio hiyo.
Pole.
Sasa wewe ukija ukiniambia kwamba wewe utaandika barua. Unajua ile ilituchukiza. Yaani unaenda unakuta watu wameandika, wewe ni Mkenya, umeandikia baba barua asikue chairman wa AUC. Wakati huo nikikwambia kama wewe unaona hapa ni pabaya, ni kwa sababu ya hao wale wameandika barua ati wewe unaandikia president wa kule nje, wewe Mkenya, ati baba ako hivi, ule anayemsimamia ako hivi, wewe unalinda Kenya. Wewe hufai. Na hiyo ndio ilituchukiza sisi sana. Na si mara moja, si mara mbili. Umefanya kwa mtandao, unafanya wapi, unafanya wapi. Akimaliza debate, umesema hii, umesema hii. Sasa kama unashangilia Wajibuti, wewe ni wa wapi?
Mheshimiwa, kitu ambacho na ni dhana ambayo iko mitaani, na ukiketi kwa hivi vikao vya mtaa, mabaraza na wananchi, watu wazo ni kwamba baba amekuwa kama mtetezi wa Wakenya. Hisia ni kwamba baba akienda AU amewacha Wakenya upweke. Hapo mnaonaje?
Kosa. Ya, wewe baba alipokuwa anaomba kiti ya urais, ulimtarajia vipi?
Hivyo ndio wanasema.
Sasa saa hizi, saa zile umempigia teke ukamwambia hustahili, hautaweza. Sasa saa hizi unamwambia sasa unamhitaji awe akutetee tena, ule wewe, ule tu kwa kijiko vizuri. Yaani we baba awe anakutengenezea barabara inanyooka, kazi yako ni kula tu. Lakini kule kwake sisi wa Western, wewe unajua sisi watu wa Western tumesimama na baba, inaenda miaka 30 bado. Si mchezo. Yes. Na sasa watu wanataka kuona mabadiliko, maendeleo zao nini? Na Hii kodi tunatoa mingi hivi, kwa nini sisi rais asitufanyie maendeleo? Kwani tunawatolea nyinyi peke yenu ndio mlizaliwa Kenya, wengine hawakuzaliwa? Ala hasha. Najua watu wanasema tu, lakini hawaoni pia twakosea. Kwa sababu yeye, si yeye alisema, si president alisema, ni baba mwenyewe aliamua, mumesema mimi sifai, wacha basi. Kuna wale marafiki zangu wananiambia njoo ukasimame huku kwingine. Sasa wewe tena umemfuata huko. Na wewe mwenyewe uliamka asubuhi ukasema hafai kuwa kiongozi wako. Wamhitajia nini? Wamharibia ya nini? Huna kura yake. Ule mtu ana kura yake, si ni Mheshimiwa Rais? Na si yeye ndiye anafaa kuwa chief campaigner, akaombe hao wengine wakapigie baba kura. Hiyo ndio sisi tunasema, lakini kusema hivyo ni hiyo ni siasa sasa. Wacha tukuje mwaka zetu. Tuache sasa, unajua tunaongea, tunasema, tuache hiyo. Tuje kwa baraka zetu. Biblia yenyewe inatuambia. Na unajua ya kwamba wewe hata zile amri 10 za Mungu, amri ya 4 tu, wewe mzazi wako. Sasa huyu rais awe mzuri, awe mbaya, awe hivyo, sasa tulimleta. Yuko pale. Wajua hivi na ni kama hatufuatangi kidogo tukarudi nyuma. Tulimfanyia Mzee Moi. Mzee Moi alipomaliza miaka 24 tulimuimbia wimbo. Sisi tulikuwa pale tukiimba hizo mawimbo. Sasa tulikuwa na vuguvugu nzuri, tunamuimbia kila kitu. Moi ae, si anapeana uongozi, akatupatia. Tulibamana namna gani? Sababu hatukuichukua na amani hata kidogo. Ilibidi tupitie mengi ndio tukuje tujilainishe, turudi tena tuanze safari ya Kenya moja. Tumetoka hapo na tukaimba nyimbo zenye tulikuwa tumekataa, tuliziimba zote. Sasa lazima tujifunze. Tumekuja uhuru. Kibaki akaenda zake akapitia mengi, tumekuja uhuru. Hawa wanao sasa ongea sasa saa hizi. Sisi tukipiga kura tulikuwa tunawaambia aje? Hebu wacha. Yaani kiongozi alijaribu kuwabembeleza yote, si walimkataza? So leo unataka kulia tena? Babako akishakwambia wembe huu utakukata, na wewe ukasema nataka wembe, watakaje? Si sasa tuvumiliane na wembe? Manake tuliitaka na tukazungumza. Sasa hata nikiona wote wakiongea nasema ni kwa sababu mlisahau Biblia inasema anayekushika mkono wakati wa ule uko chini kabisa, hata kama mmekosana, usimwambie maneno mengi, we nenda mwache, lakini usimrushie, manake Mungu wake atakapoamuka ile kiboko una kichapo unapitia, unashangaa. Sasa hawajui ni kichapo kimekuja. Maanake kuna wengine pale tulikuwa tunaangaliaga tunasema, na huyu jamani, mahali ametoka na huyu rais mstaafu si ni mbali sana. Hata kama humpendi utasema haya yote. Sasa yanamkula saa hizi, yeye anafikiria anakuliwa na kitu kingine. Rudi kwa Biblia, wasome Biblia na waende kanisani wakatubu, waseme walikosa kumfanyia huyu rais mstaafu yale walifanya, na watakuliwa sana. Sasa haiwezekani ati utanitusi mimi kwa simu yangu na wewe uliamka asubuhi ukasema towokera tene towadhure Ruto. Sasa saa hii unataka mimi niimbe wimbo wako kwa sababu nimekosana na yeye. Mimi sijakosana na yeye, sikumwamkia mapema. Sasa akija katika eneo bunge langu nikae nyumbani, itakuwa adhabu kubwa kwangu hata mbele za Mungu, maana yeye ndio kiongozi. Sasa mimi ningeomba nipewe strategy ya ndio tumtoe, maana kila mtu anataka kumtoa, lakini hakuna yule amekuja kutuita akatuweka kikao atuambie tuanza na hivi, tuchukue, tunataka kupatia wanajeshi wetu Ama tunampatia nani? Hawajaniambia. Sasa nitasaidia vipi?
Uko tayari?
Mimi naona huyu ndio rais, ndio rais wangu hadi siku ile utamtoa. Kweli si kweli?
Wacha nikuulize Mama Bitu swali hili. Unaridhishwa na uongozi wa Rais Ruto hapa hadi kufikia hapa tulipo miaka kama 3 hivi imepita?
Sasa wajua, nimekuambia kura yangu ilikuwa ya baba.
Lakini rais sasa ameongoza.
Ni kumaanisha hata aongeze vizuri, aongeze vipi, mi yangu nitakuwa nasema tu ni mbaya.
Ya Rabbi.
Si umesahau hivyo? Oh, eneo pale liwe zuri liwe libaya, si unasema ni mbaya hapo, jicho tu
Lako jicho.
Wewe kuna wakati mwingine unasema nilimchukia lakini kumbe amefanya vizuri.
kwa sababu no.
Nilichukia hili lakini kumbe alikuwa alirekebishe.
Na mtakuja kusema hivyo, hiyo ndio ubaya ya sisi wote. Wajua, baada ya mwaka moja akuja arekebisha masuala chache, utasikia tena Wakenya, ala, kumbe alikuwa kuja afanye sawa, naongojea hapo. Lakini mimi ya heshima ile ya heshima, huyu ndio kiongozi wa nchi. Mwaka huu nilisema na nilisemea kanisani, hiyo namheshimu kabisa Mheshimiwa Rais, maana mimi pia nataka baraka zangu na ninaomba Mungu pia mimi pale Dagoretti tunapofanya kazi zetu na wamama wetu vijana na baba na ndugu zangu, tuheshimiane tu, hiyo ni sawa. Lakini heshima zake, kumkosoa tutamkosoa, nitamwambia Mheshimiwa Rais, hapa hapajaenda vizuri, ningelipenda hivi hivi hivi, heri ungefanya hivi hivi. Kumkosoa, kuna kumkosoa ile unamwambia hapa haufanyi vizuri.
Kwa njia ya heshima, matamshi ya heshima.
Sisi wote tuko na hasira, Mungu tusamee, sababu tunalipa kodi. Hiyo ndio hasira inakula watu Kenya. Wanatoa kodi nyingi, wanataka kuona mabadiliko. Ni hiyo tu. Akitengeneza hiyo, kila mtu atarudi na aseme, Mheshimiwa Rais, kwa kweli umefanya nini? Isipotengenezeka watamwambia hapa, Mheshimiwa Rais, ulichukua kodi nyingi na haukufanya maendeleo. Sisi kwa saa hii Nairobi lazima tumwambie Mheshimiwa Rais, tunashukuru umetupatia hela, tumeanza kujenga madarasa zaidi ya tangu uhuru hatujawahi. Na watoto leo nenda Gatina, nenda Kawangware, kila shule yangu hiyo milioni 58 tuligawanyisha kwa kila shule kulingana na madarasa 3, 4, wengine. Na kwenye CDF mimi naleta shule mpya zote zote zote, ghorofa ya 16 Kawangware, 18, 16 Gatina. Sasa tunaanza kurudi upande huu, tuje tutengeneze Milimani, tuje tutengeneze Kilimani. So sisi kama Nairobi tutamwambiaje jamii? Na tena tumemwambia tunataka kuona usafi. Siku ya kura tutanyamana, lakini kwa saa hii tunataka kuona ukitusaidia tuoshe jiji angalau lirudi kama Nairobi. Tuangalilie mbinu mpya ya kuchukua taka. Manake tunamwambia, na mimi nikamwambia, mimi nimekuwa speaker Nairobi hii, gavana wetu Sakaja hawezi kufanya kazi bila kufanya na national government. Na unaona sisi wabunge wetu wa kaunti ndio wengi katika wa ODM, ndio wengi katika Nairobi, na wanafanya kazi na Sakaja. Sakaja si wa UDA, lakini inabidi kama unataka kuona maendeleo ya Nairobi lazima mfanye kazi pamoja. Sasa sisi hatuambii wale wa mashinani, tunasema hapa Nairobi kabila ni zote, hamna kabila hapa, kabila ni wa Kenya. Kwa hivyo lazima tuanzie na jiji na tufanye na yeye kazi, aende aturudishie nyumba zile za Mathare zilienda na maji, aende aturudishie hii mto ya Nairobi tuione iking'ara. Lakini ya muhimu vijana wetu tuwaone wakifanya kazi, na wale vijana wetu wanaweza taka hata kwenda college na nini, sisi tuendelee sasa kuwasukumia. Na ndio maana leo asubuhi tumeamuka, ukikuta wana Dago North wameketi, tunaendelea kupeana fomu za basari polepole pale Lavington Girls, Kawangware Ward na Kileleshwa. Kesho tutafanya Kabiro, tumalizie na Gatina. Kabiro na Kilimani, tumalizie na Gatina Friday. So ya muhimu ni nini? Haisemi sasa hivyo umechukua, umeanza, lakini najua watu wanakasirika sana. Wakikuona na rais wanakasirika sana, shindo akija kwako Tunasemaga kwa kisiasa, never leave vacuum of power. Yes, utafungulia ingine hujawahi ona na itakutatiza. So wewe kama ni mbunge na Mheshimiwa Rais anakuja kwa heshima, kwa sababu kuna watu wao unaweza fikiria wote wanamchukia, kumbe kuna wale wengine wamenyamaza, wamenyamaza. Jana niliona mchungaji alinitumia message akaniambia, wajua 2022 kati ya Ruto na Raila tuliona Ruto, lakini wote wawili hakukuwa na yule anafaa. Sasa nikamwambia, nikamuuliza, kwa kweli niko na hiyo message, nikamuuliza bishop wangu, so waombea yule anakuja ama vipi? Maana unafaa umuombee saa hizi, umuombee aje basi tumuone mapema. Nikamwambia, na hii ukabila utatutoa ndani kweli? Kamwambia Wakenya, siku ya kupiga kura ndio tunakumbukanga ulitoka wapi, na hiyo ndio inamaliza nchi yetu. Siku ile tutawacha kukumbuka hiyo, mtatuchagulia hata mama awe rais. Lakini kama bado tuwafikiria hivyo, ati mtu ana sasa, mimi namuuliza, so unataka kuniambia jamii yake itamwacha iende kwingine aje? Eneo ya nchi inaenda usawa. Na nikasema kanisani pia, je, mbona tusikue kama ndugu zetu Waislamu? Waislamu huwakuti wakifanya haya yote kwa mitandao, hawafanyi, na hutawahi kuta wanatusi mtu wao. Guza wao uone, Mkristo atakimbia mbio, lakini Mkristo kwa Mkristo tunalimana kulimana ile hakuna, lakini Muislamu huwezi mlima hivyo, huwezi. Kwa hivyo wana heshima zao, mbona sisi tusikuwe na heshima zetu? Hiyo ndio mi naomba tu, heshima zetu. Na hiyo haisemi unyamaze, hiyo haisemi ukose kusema yale mabaya yanatendeka. Ni lazima useme. Ni kama wewe kweli ni kiongozi, kama wewe utakuwa unayumba hivi, basi toka kwa hiyo kazi. Simama kidete mahali pabaya, na useme kwa sababu ya hasira ama nini. Sema ndio usaidie, lakini usiseme juu una hasira, maana si wewe, mbona huyu? Haisaidii. Na hiyo ndio jambo lingine linatusumbua. Hii hasira yetu yote, tungeenda upande moja tungekuwa na hii hasira. Kweli si kweli? Yes. Sasa hiyo haijengi Kenya. Na si mara ya kwanza baba ameingia serikali. Ameingia ya Uhuru, aliingia ya Kibaki. Yeye amefanya mahali pake.
Hata Moi walishirikiana.
Yes. Yeah.
Nakumbuka jogoo akimeza tinga.
Hakuna siku yeye amekubali nchi iende chini. So leo anataka, unamtaka afanyaje? Na imekuwa haya ndio matendo yake. Angependa muishi pamoja, muishi kiumoja na muone nchi yenu ikienda. Na nchi yetu ni nzuri kabisa.
Naam, Mheshimiwa, niruhusu na siku za hivi punde nitasema kama taifa ya kidemokrasia tumezidi kukomaa sana. Kuna uhuru wa vyombo vya habari ambao bado tunaupigania, alafu sasa kuna uhuru wa kujieleza hata mitandaoni.
Kabisa.
Na hilo nalo sasa tumeona likigeuka. Ndio kuna wengi ambao wanajieleza mitandaoni na unakuta maneno mengine yanakuwa ni maovu, mengine yanakuwa ni ya kuchafuliana na kadhalika. Wengine ni watu tumekuwa ama watu maarufu wamekuwa cyberbullied sana, jambo ambalo linajaribu kushughulikiwa. Sheria ipo, kuna act ya kukabiliana na hilo. Swali langu ni viongozi, na mara si moja tukiwa hapa na Vincent Ateya tukiongea na wageni tofauti tofauti, yule kaka wa NCIC yule, mara nyingi sana atasema viongozi wanatumia matamshi mabaya sana. Viongozi wengi wamenukuliwa wakitamka maneno ya ajabu sana ya kushusha hadhi. Unamsikiza kiongozi unauliza, hivi huyu ni baba ya mtu, atarudi nyumbani mtoto wake atamwangaliaje?
Kabisa.
Kuna uwezekano kwamba baadhi ya viongozi ndio ambao wamewatengenezea mazingira wale ambao sasa hivi ni vijana wadogo na wameiga kutoka kwao wanapotumia ule uhuru wa kujieleza mitandaoni visivyo.
Ni hivyo kabisa.
Naam.
Manake je, ukiamuka utamke jambo lile, ukisoma kwa mtandao ndio vijana wanatamka. Basi, lakini nitasema hivi na mtanisamehe kwa mtandao leo. Usisimame katika jukwaa lolote ukatumia matusi ya kimwili kuambia watu. Haistahili, haifai kabisa.
Kiongozi. Lakini sikuona akilimwa, kwa hivyo Wakenya waliona hiyo ni sawa. Hii yangu ya kusema Linda Kenya ndio niliona ilikuwa ya maana zaidi na ndio imelimwa zaidi. Lakini yeye walimwachilia. Waliona amesema sawa. Mimi nilishangaa yangu yote. Lakini Wakenya waliona hiyo ni sawa. Kwa hivyo wajua Wakenya nitawaambia hivi leo. Mama akisema jambo Kenya, hujua atalimwa sana. Liwe lizuri, liwe libaya, liwe limepatikana kivipi. Mwanaume akisema, na ndio maana mwanaume atamgonga risasi huyu, kesho ni kiongozi tu, haijalishi. Lakini nataka kuambia Wakenya, sisi kuna wamama wachache kama sisi, kama Elachi, tutakwama pale pale. Tukisema, tunasema bila huruma pia, lakini hatutawahi ongea hiyo vitu wanaume wanafanya, hatutawahi piga watu marisasi mtuchague, la hasha. Sisi tutasema ukweli yetu. Mahali sisi kama kina mama tunaona makosa, sisi ndio tunazaa, sisi ndio tunajua uchungu. So wewe, nitasema kwa Kiluhya tu sentensi moja. Wajua kwa Kiluhya khubolanga, nunzire khuyabira mundu shilindwa, mba shilindwa shitsa wenyuko. Shitsa wanje baba, khushitsi wenyu, khumwenya muyabire bandu bamushiri khulolakho. Sasa nasema vipi? Kwa Kiluhya kuna madesturi zingine sisi hatufanyi. Hatufanyi. Na ukiifanya itakuja kwako. Utaiona kwako nyumbani pa. Utashangaa ilitoka wapi. Sababu pia mimi ni mwanadamu. Wajua, nashangaa mtu wewe jiulize, ndio Mungu akuweke hapa coaches, akuweke hapa nzuri. Ati wewe Georgina, mnafanya hii kazi. Mungu alikuwa na mipango yake. Na kama ni season yako, atakulinda hadi that season itakuja kuisha. Ikiisha anajua mlango gani anakufungulia. Sasa unakuta mtu anakuandikia maajabu, maajabu, unashindwa, he, vipi wewe? Bado nitaamka saa 10 ya usiku, nitatwanga maombi yangu, nitaitoa na riswa yangu, nikikanyaga nje, unaniona tu. Sababu kila mtu anaomba, hata huyo rais, hata awe mbaya aje, bado anaomba Mungu. Si hata mwizi anaomba akienda kuiba mahali, anasema unisaidie niyapate na nitoke. Ya 40 ikifika sinafika. Same. Season ikiwa ni saa hiyo, ikiwa imefunguliwa huko, hata ufunge hapa huko, hafungi. Na sijui kwa nini twachukulia mzaha sana vitu za Mungu pia siku hizi. Tunafikiria haoni, hafanyi, anafanya. Na ndio maana akatupatia huyu rais huyo. Alikuwa anatuambia wengi twafanana na yeye by the way. Ni kujificha, tumejificha, lakini ukipatiwa nafasi utafanya vituko kama hii yenye unaona yeye amefanya. Sasa unashangaa wewe una point, jipoint. Nishasema ukitaka kumaliza ufisadi Kenya, ule ataimaliza ni ule mtu anasimamia procurement peke yake. Huyo akiamua hutabadilisha na hutaleta hii na haitakuwa, lakini kwa sababu mnashikana wengi, 10 yangu hapa hapa hapa, lakini utakuta huyo Mkenya anakuambia na Kenya mnafanya mbaya. Inaanzia ofisi gani? Ndio ule atakwambia hiyo ni yangu. Yeye ni rais, anaweza sema hiyo ni yangu. Hauna la kufanya. Si utafanya wenye anasema. Lakini na hizi zingine zote hata za county mbona zipo? Mbona haziwezi badilika? Mbona mimi nimekuja hapa miaka 2, iko pesa nyingine nimeongeza hapa? Hamna. Ile ile tu. Kwa hivyo uongozi ni mimi. Nikitaka kuamua kutoa ufisadi ni mimi. Nikitaka kuamua kujenga Dagoretti North ni mimi. Si ile ofisi, ni binafsi mtu. Nakwambia niko na mwalimu, nenda State House Primary leo. Mimi nakwambia ule mama Dorothy ameibadilisha, yani na miezi 8 unaingia shule inaenda kupita Nairobi Primary, inaenda. Usafi nini nini. Enda Kawangware. Juzi nimewaletea mwalimu Mtoto akiingia hata anakuambia, anaambia sasa mzazi, mwalimu hatakubali niende na uniform kama hii. Mwalimu anataka hata kama si mpya, lakini iwe imeoshwa na imepigwa pasi. Watoto wameanza kujua. Ni kwa sababu gani? Uongozi wa ule aliamua hapa patakuwa hivi, ni jinsi ya nyumba yako ni simu. Sa eni Mkenya saa hii mwenye analia anasema hapa, muulize dada yako kama ako muofisi pahali amefanya vipi. Ama ye huja anaweka koti lake hapa nyuma, anasema si saa 11 sisi tuachukua vibeti zetu twaenda. Sikulaumu walimu. Kama hapa kwangu tunaenda tuna sweep mpaka mtoto alipata 100 marks. Kweli nitatarajia ni mkampige mwalimu akafanye miujiza? Atafanya miujiza ya kuhakikisha huyu mtoto hatapata E, atajaribu sana. Lakini usimsukume. Kama huyu mtoto hajisukumi akapate alama ile ya kwenda university, na huyu mtoto hakujisukuma yeye mwenyewe. Kwanza unakuta shule zetu nyingi kama ya Lavington Girls, sasa tumeikuja tumeifunga sasa boarding. Manake last year tulikuwa na wasichana 8 walifanya mtihani wakiwa wajawazito. Definitely una expect huyu msichana ako na stress, ako na nini, ako na ndio tukamwomba Mheshimiwa Rais, wacha hawa watoto juu 844 inaenda ikiisha. Usikubali waende tu wote hivi. Wale wanaweza jitolea warudi kufanya mtihani, ambia hawa wawapatie mtihani, waje wafanye, waingie na wenzao, wale wataweza waingie na wenzao university. Kwa sababu tulijua kuna wasichana wengi, si hapa tu, wengi wengi walifanya wakiwa wajawazito. So hebu nikuulize, ni wapi? Nenda Zambia, nenda wapi? Wajua hapa Kenya ndio tuko na the highest number ya watoto wetu wanajikuta wanafanya mtihani wakiwa wajawazito kushinda nchi zingine. Sasa hapo ukizungumzia pia wewe Mkenya umefanya mbaya. Hapo ukiwaambia, na ndio nasema hata kama hawa wanataka kuitengeneza, hata kama hawa wanasema, sasa niambie, ni lazima urudi tena nyuma uanze kufikiria, huu mtoto amekuwa mama sasa, ni mtoto na mtoto, twamsaidia vipi? So hizi values zote tumezitoa wapi? Wewe unajua tukiwa high school, ukiwa mimba venye ungekufa. Ungekufa hata kabla ijulikane wewe unakufa, unaenda.
Kabla haijulikane.
Unajua unaenda. Ilienda wapi hiyo? Mbona tukaja tu tukalegea, tukakuwa hivi, na hatuoni itakuja kutupatia shida miaka inayokuja, sababu huyu sasa unampeleka wapi? Asiporudi shule saa hii na ajikakamue, asome akijua ninasomea sasa mtoto wangu. Juzi nimeona Samburu mama na msichana wake wamefanya mtihani. So mi naomba hawa wasichana wote, ndio ulimeteleza, umepata, lakini tafadhali kukipatikana nafasi ya wewe kuambiwa kwamba unaweza rudia mtihani, nenda ukarudie sasa mtihani wako ukiwa hauna stress nyingi, na ujue sasa unafanya mtihani kwa ajili ya mtoto wako. Hiyo ndio ya muhimu.
Maadili, hilo jambo maadili.
Maadili yeah, tusipoyazungumzia yatakuja kuwa changamoto hapa mbele, changamoto kubwa, hasa hapa Nairobi. Sitaki kujua kule, hapa Nairobi ninaona mtaani mtu anakuja anakuomba kazi yoyote. Wajua sasa karne hii si ya kusema kazi yoyote, ni ya kusema mimi nataka kazi, nimefanya plumber, niko welder, naweza fanya biashara hivyo. Lakini usiniambie Mama Dago nipe nifagie hapa. Hata yule amesoma zaidi anafagia hapa, anatafutia akiwa hapa akifagianga. Sasa ujue lazima ufikirie, na ukiambiwa watoto wetu hawa hivyo, sasa umefanya makosa, oh, umewaingilia. Au huwezi chukua nchi haki za kibinadamu gani?
Haki za kibinadamu.
Haziwezekani hivi.
Zinaanza na wewe kujitunza, kujua kuna miaka yangu ya kufanya, ya kuwa productive. Sasa productivity yako imeenda, maana wewe umekuja sasa, wewe si youth tena. Msichana wote huko nje, kama umebeba mtoto, kumbuka wewe ni mama sasa, wanyonyesha. Sasa hiyo ujana wako uliimaliza wewe mwenyewe na ukamwacha kijana bado yuapepea. Yeye anatembea, yeye afanya nini? Hakumbuki hata alikuachia mtoto. Alafu huyu kijana unataka kuniambia pia yeye anataka kubadilisha Kenya iwe nzuri. Wewe ulimweka mwenzako mimba ukahepa. Wewe unaandika kwa mtandao, wewe unataka kubadilisha Kenya gani? Na umewacha mtoto wako, hujui yuakula nini, yuala nini, yuaenda shule, yuavalishwa nini. Alafu hiyo ndio Kenya sisi tunataka? Hapana. Kama wamama ni lazima tusimame. Tusimame na tuseme hapana, watoto wetu haifai. Haifai wewe kuwa kwa boda na huna kitambulisho. Wewe unafaa uwe shuleni. Inafaa uwe unaingia shule ndio uende college. Lakini niambie, saa hizi si watu wamemaliza mtihani? Wote wameelekeza Nairobi. Waja wamejaa wako, wamekuja kutafuta kazi. Umemaliza tu form 4, utaipata wapi bila mimi kukuomba uende college yoyote ufanye? Jana nilikuwa kule kwa watoto wangu Children's Home kule Ngong. Na mimi ushukuru Mungu sana kwa sababu wale najua ni wale watoto wametoka mbali. Walikuwa wameperform vizuri. Lakini kijana mmoja anaitwa Charles. Charles akawa amepata D. Na Charles ana karibu miaka 20 hivi. Angekuwa ashamaliza shule kama angekuwa yeye amesoma venye inastahili. Lakini kwa kuwa an orphan, so nikamwambia Charles, wewe ulipata D. Wewe unaenda mbali. We imagine mahali umejitoa, ukajirudisha, ukajiingiza shule, umefika hapa. Unashinda ule mtoto ako na mzazi na alipelekea mzazi wake E. Na wewe utaendelea, Mungu akujalie, uanze certificate. Pole pole tu, sababu si kupenda kwako. Lakini kuna wale wana kila kitu na hawakujali. So Charles akaniambia, hey mama, leo umeinua roho yangu. Yaani mimi nilikuwa nafikiria vingine na shangaa nitakuambiaje. Kamuuliza, uniambie nini mwanangu? Wewe ulikuwa kwa mtihani bado unafikiria wazazi wako wako wapi? Unafikiria baba yako alienda wapi? Niwaambie Wakenya, wajua sisi wote unavyotuona hatukulelewa ati pazuri. Kama mimi mamangu hangefagia na kuosha kwa mzungu, hatungekuwa hapa tupo. So wewe ukija, wazazi wako kama waliwezeshwa wakakupatia vyote, ukumbuke kila mtu ni jinsi walivyolelewa kwao. Maadili yetu pengine, kwa sababu alikuwa kanisa ilikuwa ndio mbele na nyuma, pengine ndio huko tumetoa maadili mengi na ndio tukabeba. Sasa wewe maadili yako ni lazima ujiulize. Na kwa sababu watoto wetu hawa sahii maadili yao ni tofauti sana, tutakuwa na shida hizi zote. Na tuombe Mungu, kwa sababu hata kama tunasema basi rais ni mbaya, ni mbovu, lakini kwa wakati huu kama hatungekuwa na yeye, sioni nyota hiyo ya Kenya kusema ukweli. Because nipatieni, nipe tu, uniambie mwenye angeweza hii maneno yote na awe na nguvu ya kuifanya na kustahimili na kuvumiliana na kuenda, ingekuwa nani? Tuseme ukweli mbele ya Mungu. So Mungu mwenyewe huwa anapanga pia mipango yake. Na hiyo haisemi mwaka wa 2027 hutaweza kumtoa. Jipange umtoe, yeye pia anajipanga, usimtoe. So ujue mnapangana. Sasa we panga vizuri. Usipange hapa. Toka hapa, njoo mashinani ukazungumzie watu. Usipange na simu. Njoo mashinani. Nakwambia mashinani tofauti
Na mtandao.
Tofauti. Na usifurahie watu kukupigia sana makofi unapowazungumzia. Heri wale wale wamenyamaza wanakusikiza, maana kuna jambo wanachukua tu. Lakini ukienda mahali uone tu wamekucha, chunga, itakuwa nimekulipa, itakuwa umelipwa, sijui uje ukafa. Hiyo wacha. Kuna mahali watu wananyamaza, wanasikiza. Maana watu wengi hupenda tu kusikiza unasema nini, ndio aende andike mahali, atakuja kuichambua baadaye. So hiyo ndio watu wengi wa Kenya wanasahau kwamba mashinani, hapa chini mashinani, mengi yanafanyika, mengi ni mazito, matatizo ni mengi. Mwaka huu 2025 mimi ningeomba tufunge ile tunasemaga, situjaribu kutafutia watu wetu waone kitu kimoja kizuri tu, kizuri tu kimoja. Alafu tukirudi 26 Mungu akitujalia, anza kuichapa vizuri ukipanganga kutoka kwa mtandao kumtoa president.
Asante.
Ukimuulizanga scorecard yake. Hiyo ndio itakuwa ya maana. Na mimi natakia babangu Raila Amolo Odinga. E Mungu wa Israeli, e Mungu ishie, ukamuonekanie huyu baba. Muonekanie huyu baba sana.
Eyo.
Eyo.
Ha?
Hiyo ndio roho yake inataka.
Asante.
Akamuonekanie huko. Na Mungu akitusimamia sana, hata ambie tu kwa roho ya Wajibuti, acha niwachie huyu. Hana miaka, acha nimwachie afanye. Mimi nitakuwa technical. Najua yeye ni managerial na ule ni statesman. Hiyo ndio tofauti mbili watu hawaoni kati ya hawa watu wawili. Ule ni managerial, baba ni statesman.
Asante.
Sasa kuna muda hiyo. Sasa namtakia heri ya Mungu.
Asante.
Radio Citizen.
Radio.